Mwamba Vladimir Putin, yako mambo mbalimbali yameweza kupata nafasi kuzungumza na vyombo vya habari na kuweza pia kuondoa utata yale ambayo yaliyokuwa yakileta utata. Na hii ilikuwa ni katika mkutano wake na waandishi wa habari, mkutano wa mwisho wa mwaka. Mmoja mambo aliyozungumzia ni juu ya mzozo wa Ukraine, ambapo anasema ni janga sawa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya ndugu. Anasema kinachotokea sasa nchini Ukraine ni janga kubwa aina ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Putin alisisitiza kwamba haipaswi kusahaulika jinsi mzozo wa Ukraine ulivyoanza. Anasema sawa, hebu tuchukue dakika 3 au 4 hapa. Ilianza na mapinduzi ya Ukraine mwaka 2014. Alianza kabla ya hapo, tulikuwa tukifanya tuwezalo kwa miongo kadhaa. Miongo kadhaa kuanzisha uhusiano wa kawaida na Ukraine. Nataka kusisitiza hili hata baada ya yale ambayo kwa hakika ilikuwa mapinduzi. Rais wa zamani wa Ukraine Viktor Yanukovych hakuruhusiwa kuchukua madaraka. Alishinda uchaguzi, lakini walitangaza duru ya tatu. Hii ni nini isipokuwa mapinduzi? Putin alisisitiza kuwa katiba ya Ukraine haijatoa duru yoyote ya tatu. Anasema haya ni mapinduzi ya kipumbavu sana. Sisi sawa, tulikubali pia, kwa hivyo nini kifanyike baadaye? Alishinda uchaguzi uliofuata. Je, wapinzani wetu waliamua kufanya nini? Mapinduzi ya serikali, alisema. Kuhusu mabomba ya Nord Stream, Putin anasema mabomba ya gesi ya Nord Stream kuna uwezekano mkubwa yalilipuliwa na Wamarekani au na mtu aliyemwamuru kufanya hivyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema hatukudhoofisha Nord Stream 1 kwa kiasi fulani, Nord Stream 2 kuna uwezekano mkubwa kwamba Waamerika walifanya hivi au mtu aliyeamuru, alisema wakati wa kipindi chake cha pamoja na maswali na majibu na waandishi wa habari. Alisisitiza ukweli kwamba Ujerumani haifungui bomba la kufanya kazi la Nord Stream 2 kwa kusukuma gesi. Anasema ikiwa hawataki sio lazima, wanaona bei ya kupanda na viwanda vimefungwa. Anasema Ulaya yenyewe inajilaumu kwa kutopata gesi ya kutosha. Jambo la kushangaza linaweza kuonekana, lakini walijaribu kutulaumu kwa hili kwamba tunakataa kuuza. Huu ni upuuzi mtupu, kwa sababu sisi sio tulifunga bomba la gesi la Yamal Ulaya. Ilifanyika na Poland. Sio sisi ambao tulifunga bomba la gesi la Yamal Ulaya. Ilisimamisha vifaa kupitia bomba la pili kote Ukraine. Ilifanyika na Ukraine, aliendelea kusema. Alipoulizwa kwa nini Urusi inaendelea kusukuma gesi hadi Ulaya licha ya shinikizo la vikwazo ambalo halijawahi kushuhudiwa, Putin alibainisha kuwa Gazprom ambayo hutoa gesi kwa Ulaya ni mshirika wa kuaminika, ina madeni ya mikataba na imekuwa ikiyatimiza na inafanya hivi sasa. Mwamba Putin hakuishia hapo. Vile vile anasema kwa kweli Ukraine ni mtumiaji wa gesi ya Urusi na pia inapata mapato kupitia usafiri wake kuelekea Ulaya. Gazprom inaheshimu ahadi zake zote ikiwa ni pamoja na usafirishaji wa usambazaji wa gesi kupitia Ukraine, na pia tunapata pesa. Bila shaka Ukraine inapata mapato kutokana na usafiri, yani ada. Inaweza kuonekana kana kwamba hatutoi pesa Ukraine pamoja na gesi, lakini kwa kweli wanatumia gesi yetu. Kulingana na Putin, mtandao wa gesi wa Ukraine ulijengwa hapo awali katika enzi ya Sovieti, ili mara tu gesi yetu inapoingia katika eneo la Ukraine inasambazwa mara moja nchini kote, na kile Ukraine ilikusanya katika kipindi cha majira ya joto katika hifadhi ya gesi ya chini ya ardhi. Vifaa kwenye mpaka wake wa magharibi huenda huko kwenda Ulaya, kana kwamba moja kwa moja kutoka kwa Gazprom, kana kwamba moja kwa moja kutoka kwa Gazprom. Kwa njia hii majukumu kwa watumiaji yanatimizwa. Hadi sasa kusini mwa Ulaya ndio watumiaji wakuu wa gesi ya Urusi inayopitia Ukraine, rais aliongeza. Nikimnukuu anasema, lazima niseme, kwa nini tuiadhibu Hungaria au Slovakia? Hatuna lengo kama hilo, na zaidi ya hayo wanalipa pesa na pesa nzuri kwa hilo. Kwa hivyo hatujawahi kufanya chochote kwa sababu za kisiasa, na kwa ujumla hawana mpango wa kufanya hivyo. Kuhusu kugeuka mashariki, anasema Urusi tayari muda mrefu uliopita ilianza kuongeza usambazaji wa gesi katika maeneo ya mashariki, na hali hii haikuhusiana kwa njia yoyote na kuongezeka kwa uhasama nchini Ukraine. Putin alibainisha kwamba kuhusu zamu ya mashariki ilitokea, nimesema hivi mara kwa mara, sio kwa sababu hali iliongezeka kwenye wimbo wa Ukraine, hapana. Tulianza kufanya hivyo muda mrefu uliopita. Bomba la gesi la Power of Siberia halikujengwa kwa uhusiano na Ukraine, ujenzi wake ulianza mapema zaidi, alisema. Kwa nini? Kwa sababu tunaona mwelekeo wa jinsi uchumi wa dunia unavyoendelea. Vituo vipya vya ukuaji wa uchumi vinaundwa, watumiaji wakubwa wanaonekana huko. Hapo ndipo tunaelekeza maliasili zetu, ambapo wananunua mafuta, gesi na makaa ya mawe. Mungu azijalie afya njema uchumi huu wote unaotumia rasilimali zetu za nishati na kutulipa pesa kwa ajili yake.
Tunafikiria kuhusu upanuzi zaidi wa usambazaji wa bidhaa kwa China, tunaziangalia nchi nyingine kama watumiaji watarajiwa. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile anasema hofu ya Russophobia inaongezeka huku ulimwengu ukiendelea kusimama dhidi ya Urusi. Anasema kuhusu chuki ya Russophobia, hii ni sehemu ya kampeni ya kimataifa dhidi ya Urusi. Kiongozi huyo wa Urusi alisema huku akihimiza juhudi za kuzuia majaribio yoyote ya kuyumbisha jamii kutoka ndani. Kwingineko anasema Urusi inaelekeza mauzo ya nishati kwenda mashariki kutokana na kuibuka kwa kituo kipya. Kwingineko anasema Urusi imeelekeza mauzo ya nishati kwenda mashariki kutokana na kuibuka kwa kituo kipya cha ukuaji wa uchumi kinachohitaji mafuta, gesi na makaa ya mawe. Anasema kuhusu zamu ya mashariki haikutokea kutokana na ukweli kwamba hali yetu katika mwelekeo wa Kiukraini imekuwa mbaya zaidi. Hapana, tulianza mambo haya zamani sana. Bomba la gesi la Power of Siberia halikujengwa kwa sababu ya Ukraine. Tulianza kuijenga mapema. Kwa nini? Kwa sababu tunaona mwelekeo wa maendeleo ya uchumi wa dunia. Vituo vipi vya ukuaji wa uchumi vinajitokeza. Mlaji mkuu anajitokeza huko na tunapeleka rasilimali huko ambako wananunua mafuta, gesi na makaa ya mawe. Tunafikiria juu ya upanuzi zaidi wa vifaa kwa Uchina, tunafikiria juu ya nchi zingine kama watumiaji wanaowezekana. Putin alibainisha kuwa Japan, tofauti na nchi za Ulaya, haijaacha rasilimali za nishati za Kirusi na inaendelea kuzinunua. Vile vile Putin anasema nchi za Magharibi zinajipiga risasi kwa kuizuia Urusi kutumia dola na euro. Anasema hatuachi dola au euro, ni kwamba tumetatizwa na makazi kwa fedha za kigeni. Kwa njia wanajipiga risasi tena. Kwa nini wanafanya kuwa ngumu zaidi kwa sisi kutumia dola na euro kama sarafu za ulimwengu? Kimsingi dola bila shaka. Kimsingi dola bila shaka, Putin aliuliza kwa kejeli. Rais alikariri kuwa Urusi ilitumia asilimia 87 ya fedha za kigeni, dola na euro, katika kuhudumia mauzo yake ya nje mnamo 2021, na sehemu ya rubo na yuan ikisimama kwa asilimia 11 hadi 13 na 0.4 mtawalia. Hali ya mwezi Septemba ilikuwa hivi, anasema rubo ilichangia asilimia 40, yuan kwa asilimia 33, wakati matumizi ya jumla ya dola na euro yameshuka hadi asilimia 24. Wakati huo huo, anasema kutumia rubo ni faida kwa Russia. Anasema kadiri tunavyotumia sarafu yetu ya kitaifa katika makazi ndivyo inavyoboresha, kwani hii inaboresha uhuru wetu na uwezo wetu, kiongozi huyo wa Urusi alisema. Vile vile anasema taifa la Urusi liko tayari kurejesha uhusiano kamili na Marekani, lakini inasisitiza kwamba msingi lazima uwekwe kwanza kuwezesha hili. Mabadiliko fulani ya kimsingi yanapotokea, Marekani wataanza kuheshimu watu wengine, nchi nyingine, kutafuta maelewano badala ya kutumia vikwazo na kujihusisha na operation za mapigano kwa nia ya kutatua matatizo yao wenyewe. Masharti ya kimsingi yataundwa kwa ajili ya kurejeshwa kwa mahusiano kamili. Hadi sasa hakuna masharti hayo, lakini tuko tayari kwa hilo, alisema wakati wa kipindi chake cha pamoja cha maswali na majibu cha Direct Line na mkutano wa waandishi wa habari wa mwisho wa mwaka alipoulizwa kutoa maoni juu ya matarajio ya kuhalalisha mazungumzo na Marekani. Moscow, kulingana na Putin, inaamini kwamba Marekani ni nchi muhimu na muhimu duniani. Kwa hiyo iko tayari kujenga mahusiano nayo, lakini wanaingia kwa njia yao wenyewe na sera yao ya kibeberu, sio kwa njia yetu, lakini yao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu katika dhamiri ya umma lazima wafanye kama dola, na mara tu watakapokubaliana juu ya jambo lolote na mtu yeyote au kufanya makubaliano yoyote, wapiga kura wanaichukulia kama imeshindwa. Ndio maana viongozi wa ngazi za juu wanapaswa kuwa na tabia hii, Putin aliongeza. Mbali na hayo, anasema suala la uasi wa Ukraine bado ni muhimu baada ya mkuu wa utawala wa Kiev kumpongeza mwanajeshi wa zamani wa SS katika dhihirisho la Unazi. Anasema haya ndiyo yanayotokea katika suala la denazification wakati wa mchakato wa mazungumzo ambayo yalikuwa na awamu fulani baada ya kuandikwa kwa makubaliano iwezekanavyo. Kama viongozi wa Kiev walivyosema hivi karibuni, kwa ujumla hawakubaliani kwamba aina fulani ya denazification inahitajika. Akisema kwamba hakukuwa na ushabiki, hakuna ongezeko la hisia kama hizo. Rais alisema, naam, inakuwaje wakati shujaa wa taifa, bendera maarufu, ambaye si mzalendo tu bali ni mnazi, amepandishwa cheo na kuwa shujaa wa taifa? Je, inakuwaje? Wakati mkuu wa utawala wa sasa wa Kiev mbele ya ulimwengu wote anasimama kumpongeza askari wa zamani wa SS ambaye alihusika moja kwa moja katika mauaji ya Holocaust, kuangamiza Wayahudi milioni 1.5 huko Ukraine, Warusi na Wapolandi, anasimama kushangilia. Je, hii si dhihirisho la unazi? Putin alisema. Kwa hivyo suala la denazification ni muhimu.
Ni kweli kwamba wakati wa mchakato wa mazungumzo tuliambiwa kwamba kimsingi hawazuii uwezekano wa kupitisha baadhi ya sheria za Ukraine, lakini wakati huo, wakati wa mazungumzo huko Istanbul. Akizungumzia lengo la kuondolewa kwa jeshi la Ukraine, rais alisema baadhi ya vigezo vilikubaliwa mwaka 2022 wakati wa mazungumzo mjini Istanbul. Vile vile, rais wa Urusi Vladimir Putin ameeleza kushangazwa na ni kwa nini wanajeshi wa Ukraine wanauawa kwa uhakika katika eneo la Krynky kwenye ukingo wa kushoto wa Dnieper. Anasema, sijui hata kwa nini wanafanya hivi, wanawaingiza watu wao katika maangamizi ya wazi. Wanajeshi wenyewe wanasema, wanajeshi wa Ukraine wanasema kwamba hii ni tiketi ya njia moja. Baada ya yote ili kupeleka wafanyakazi huko. Walikuwapo watu 80 wakati wote, sasa ni wachache zaidi. Wanatumia boti pekee ambazo ndizo zinazolengwa kwa risasi, ndege zisizo na rubani na njia zingine za uharibifu. Wanajeshi wetu wana majeruhi wa matibabu huko, wawili watatu. Siku tatu zilizopita kulikuwa na majeruhi 6, wakati adui ana makumi ya wale waliouawa walinaswa katika eneo la kifo. Na ni kwa sababu za kisiasa tu kwamba wafanyakazi wanatupwa ndani hapo. Ningependa kuteka mawazo yako. Hawa sio wanajeshi tu wa vikosi vya jeshi la Ukraine. Hawa ndio bora zaidi, vikosi vya mashambulio. Kwa kweli hakuna wengi wao. Ukihesabu hasara ya jeshi la Ukraine katika mwezi na nusu, unaweza kufikiria jinsi ilivyo nyeti. Nadhani huu ni ujinga na kutowajibika kwa upande wa uongozi wa kisiasa wa nchi, Putin alisema. Vile vile anasema Ujerumani kwa sasa Vile vile ameeleza kwamba Ujerumani kwa sasa inanunua rasilimali za nishati kutoka Marekani kwa bei ambayo ni asilimia 30 ya juu kuliko rasilimali za Urusi hapo awali. Anasema Germany is now receiving energy resources from the United States priced 30% higher than before from the Russian Federation. Ujerumani sasa inapokea rasilimali za nishati kutoka Marekani kwa bei ya asilimia 30 ya juu kuliko hapo awali kutoka shirikisho la Urusi. Urusi haitafuata nia za kisiasa wakati wa kusambaza gesi Ulaya, na mauzo ya nje yalielekezwa kwa sababu ya kituo kipya cha ukuaji wa uchumi kinachoonekana ambacho kinahitaji mafuta, gesi na makaa ya mawe, rais aliongeza. Mbali na hayo, Putin anasema hakuna msururu wowote wa kupiga marufuku uavyaji mimba unaofanyika nchini Urusi, na hatua zozote na masuluhisho katika uwanja huu yanapaswa kufanywa kwa uangalifu na busara. Anasema hakuna marufuku yoyote ya kuavya mimba, sivyo? Kwa hivyo kwa nini tuzungumze juu ya kuzuka kwa marufuku? Hakuna marufuku kuhusu, hakuna marufuku. Nakumbuka marufuku kutoka kwa kampeni ya Sovieti ya kupinga unywaji wa pombe. Sote tunakumbuka nini ilisababisha watu kunywa pombe na kuongeza idadi ya waliokufa kutokana na sumu ya pombe. Kulingana na Putin, udhibiti wa idadi ya utoaji mimba unaofanywa nchini Urusi pia ni suala linalohitaji mamlaka kuchukua hatua kwa uangalifu sana. Hata hivyo, rais alidokeza kwamba serikali hakika ilikuwa na nia kutatua suala hili la idadi ya watu na kuhakikisha kuwa wanawake wanachagua kuhifadhi maisha ya mtoto wao. Haki na uhuru wa wanawake unahitaji kuheshimiwa wakati wa kushughulikia suala la utoaji mimba, Putin alisema. Ninaamini kuwa suluhu la tatizo lipo kwanza katika nyanja zisizopungua mbili. Kwanza ni maadili yetu ya kimila, familia kubwa zikiwa moja wapo. Hii pia ni pamoja na malezi ya watoto, kwa maana kwamba mtoto ni zawadi ya Mungu kwa wote, wanawake na wanaume. Kwa kuongeza, kwa maoni ya Putin, suala la utoaji mimba linahusiana moja kwa moja na ustawi wa nyenzo. Kwa hiyo kuna lazima iwe na hatua za usaidizi wa kijamii kwa watu wanaohitajika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Watu wengi barani Ulaya, Marekani na sehemu nyingine za dunia wanaunga mkono hatua za Urusi, huku idadi ya wale wanaotetea maadili ya jadi ikiongezeka kwa kasi, Putin anasema. Alipoulizwa wakati wa kipindi chake cha pamoja cha maswali na majibu ya moja kwa moja na waandishi wa habari cha mwisho wa mwaka ikiwa anafikiri kwamba mtu anaishi katika mji mdogo wa Ujerumani wakati fulani katika siku zijazo angeweza kusema kwamba Putin alikuwa sahihi, alisema, kwa nini ni mji wa Ujerumani tu? Nina hakika najua kuwa watu wengi sana, sio tu katika miji ya Ujerumani, lakini pia katika miji yote kote Ulaya na Marekani, achilia maeneo mengine ya ulimwengu, wanafikiria kuwa tuko sawa katika kile tunachofanya. Hatuogopi kutetea maslahi ya taifa letu, wakati huo huo kutoingilia wengine, alisisitiza, na watu wengine wanaunga mkono hili. Urusi ina idadi kubwa ya wafuasi kote ulimwenguni katika suala la kutetea maadili yetu ya jadi. Alisema kuna idadi kubwa yao na safu zao zinaendelea kukua kwa kasi kubwa. Vilevile Putin amesema kwamba angehimiza utu wake wa zamani kuzaliwa kwa mwaka wa 2000 kuendelea kusonga katika mwelekeo sahihi na kuwa na wasiwasi wa Magharibi.
Anasema, ningesema unaelekea katika njia sahihi rafiki, rais alisema kwa swali katika kikao chake cha pamoja cha maswali na majibu na waandishi wa habari. Aliendelea kusema atajitahadharisha dhidi ya ujinga na kujiamini kupita kiasi kuhusiana na wanaoitwa washirika wa Urusi. Kuhusiana na ushauri na maelekezo, mtu lazima aamini katika watu wakuu wa Kirusi. Imani hii ni ufunguo wa mafanikio ya uamsho, mageuzi na maendeleo ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mwamba Putin pia anasema Moscow iko tayari kwa maingiliano zaidi na Paris ikiwa upande wa Ufaransa utaonyesha nia fulani hapa. Kama ni kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye alivunja uhusiano. Anasema tulikuwa na uhusiano mzuri sana na kufanya kazi. Kama unavyojua, nilikuwa Ufaransa, Bwana Macron alikuja Urusi, tulikuwa na ajenda tajiri ya uhusiano wa nchi mbili na masuala ya kimataifa. Tuko tayari kuendelea na ushirikiano na Ufaransa. Rais wa Ufaransa alivunja uhusiano na sisi, sio sisi tuliovunja. Sio mimi niliyevunja, ni yeye aliyefanya. Ikiwa hana maslahi, tafadhali tuko tayari, mkuu wa serikali alisema. Ikiwa kuna maslahi tutakuwa sawa bila Ufaransa. Ni hayo tu, hakuna jambo la kawaida hapa. Hatuogopi mawasiliano haya, rais alibainisha. Vile vile anasema viongozi wa kimataifa katika akili bandia hawana uwezekano wa kukubaliana juu ya vikwazo vyovyote vya sekta hiyo hadi vitisho vya kweli vitokee. Sasa tunaweza kuzungumzia vikwazo vinavyowezekana kuhusu kujiwekea vikwazo katika ukuzaji wa akili bandia. Tunaweza na tunapaswa kuzungumza juu ya ukweli kwamba lazima kwa namna fulani tufanye mazungumzo kati ya viongozi ili hali haijaundwa ambayo inaweza kusababisha tishio fulani. Kwa binadamu, kuna wakati nishati ya nyuklia ilipokuwa bomu la nyuklia, watu waligundua kuwa tishio kwa wale wanaomiliki silaha hizo lilikuwa linaongezeka. Ndipo wakaanza kujadiliana tishio na madhara haya yakawa hayakubaliki. Wakaanza kujadiliana itakuwa pengine kuwa sawa na akili bandia, Putin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.